Wanawake tunapozungumza mmomonyoko wa maadili, vijana hasa ndio tunao walenga. Kwa hiyo nadhani kwa miaka ya mbele tujitahidi basi tuwe na makongamano ya vijana pia, ili na wenyewe wasikie yale ambayo tunayazungumza hapa. Aidha, na kwa kipekee nawashukuru sana walimu wetu, mashehe, maukhti na wote waliowasilisha mada mbalimbali. Kwa kweli leo nimefurahi sana kumwona Sheikh Izudin. Mimi mshabiki wake, namfuata kwenye YouTube. Nakiwa na matatizo maswali kichwani kwangu namfungua kwenye YouTube, namtafuta topic gani kazungumza mpaka napata majawabu. Leo nimemwona live, nashukuru sana. Na nataka nikwambie yale uliyoyaleta kiserikali nimeyapokea. Nashukuru sana. Lakini pia nimefurahishwa sana na mada zilizotolewa na maukhti, Ukhti Sada na Ukhti Fatma. Na mara moja nilipata bahati ya kumsikia Ukhti Amina na yeye akizungumza. Kwa kweli tuna walimu wa maana kweli kweli, wanawake wa kufundisha wanawake wenzao. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kwamba wenyewe mmejionea namna gani kila mmoja wao alivyobobea katika fani au fani yake na mada aliyoiwasilisha. Mwenyezi Mungu awaongezee elimu na maarifa zaidi ili waendelee kutuelimisha sisi wanawake na jamii kwa ujumla. Na mimi nataka niseme kidogo tu lile alolisema Ukhti Fatma na likatolewa ufafanuzi na shekhe wangu pale, kwamba mambo haya yapo yanatokea, lakini suluhu yake ni nini? Suluhu ni kuaminiana, kujiaminisha na kuaminiana. Ukiomba kutoka, kafanye lile uliloombea kutoka. Lakini kama unakwenda kufanya biashara, basi faida ya biashara ionekane kwa uwazi na ukweli. Kutakuwa kuna kuaminiana na hakutakuwa na hiyo mivutano. Ingawa kweli kuna baadhi ya kaka zetu bado wana hayo, lakini tukiaminiana mengi yanakuwa yanapata suluhu. Vile vile ni kushukuruni nyote mliohudhuria kwa kuacha shughuli zenu na kuweza kufika katika kongamano hili, wakiwemo waandishi wa habari, ndugu zetu waandishi wa habari ambao nyinyi ndio tunawategemea kusambaza habari hizi kwa Watanzania na ikiwezekana hata nje ya Watanzania. Elimu iliyotoka hapa isambae na iwafikie walengwa, lakini na wale ambao labda kwa tofauti tu za imani hawayajui yaliyoko huku na wana mtazamo mwingine. Sasa elimu hii ikiwafikia, wote watakuwa wamenyooka kwenye kuelewa dini inasema nini. Ndugu washiriki, kongamano hili limeandaliwa ili kutuzindua na kutukumbusha sisi wanawake wajibu wa kila mmoja wetu katika kusimamia maadili yetu kama kina mama, lakini pia kusimamia maadili katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hii ni kutokana na kwamba jamii yoyote inayoongoka kuanzia ngazi ya familia, basi chanzo chake ni mwanamke ambaye ndiye mlezi. Kama tujuavyo, mwanamke ndiyo mzazi, ndiyo mlezi, ndiyo muuguzi, ndiyo anayetoa nasaha, ndiye mwalimu, ndiye kila kitu. Kwa jamii yoyote inayoongoka, chanzo chake ni kuongoka kwa familia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bukhari na Muslim, alisema na nanukuu, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kina mama. Kwa tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, hebu turudi nyuma tujiulize, umeanzia wapi? Tulikosea wapi? Tulitetereka wapi? Alafu tutapata Jawabu. Aidha, mmoja wenye hekima aliwahi kunukuliwa akisema kuwa, na mimi nanukuu pia, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeiandaa jamii iliyokuwa njema pia. Na tumeona hapa maukhti walioandaliwa vyema wametupa elimu ambayo hii elimu tukiishika, jamii yetu inakwenda kuwa jamii njema. Hivyo basi ni wajibu wetu sote kuungana pamoja katika kutunza heshima na kuilea jamii yetu katika malezi yaliyo bora kimaadili. Kufanya hivyo kutakuwa tumetii lile agizo la Mwenyezi Mungu pale alipotuamrisha katika Qur'ani tukufu Surat Al-Imran aya ya 104 kwa kusema, na ninanukuu, na waweko miongoni mwenu watu au kundi watakaolingania katika kheri, wakaamrisha mema na wakakataza maovu, na watu hao ndio waliofaulu. Na ndicho tunachokifanya leo hapa. Tumekusanyana kueleweshana, twende tukalinganie mema ili tupate ufaulu huu uliotajwa hapa. Sasa kwa mintarafu hiyo nieleze kuridhishwa kwangu kwa mada zilizotolewa kwenye kongamano hili. Hapana shaka yoyote kwa upo umuhimu mkubwa katika kuelewa maana ya maadhimisho ya tarehe za Kiislamu, mchango wa mwanamke kiuchumi, athari za udhalilishaji na changamoto nyingine tunazokumbana nazo, hasa sisi wanawake katika maendeleo ya kiuchumi na hata maeneo mengine ya maisha. Haya yote mtu akiyazingatia kwa umakini ataona kuwa mada zilizotolewa zimelenga moja kwa moja kumwamsha mwanamke na kumhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo viovu. Lakini hapa nataka kusema, niungane na waliotangulia kusema kwamba muda huu ni mdogo. Muda wa kongamano hili ni mdogo. Mada ni nzuri sana, tumepigwa juu juu hivi. Kwa hiyo nadhani mwakani au kwenye wasaa mwingine tuandaliwe kongamano litakalotuingiza kwa undani kwenye mada hizi. Lakini nimesema mada hizi zimelenga kumwondoa mwanamke au kumuhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo vya viovu. Na hapa nataka niseme vitendo viovu kwa milengo miwili, wa kidunia na wa kidini, kwamba wanawake tuwe na elimu zote, na elimu zote ndizo zinazotuongoza kwenye kuwatoa jamii yetu katika vitendo viovu. Wanasema usipokuwa na elimu hutaweza kumwelimisha mwingine wala hutaweza kumuongoa mwingine, huwezi kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nipongeze ofisi ya Mufti na niombe sana kwamba makongamano haya basi andaliwe kwa muda muafaka ambapo tutapata elimu kwa ukubwa wake. Ndugu washiriki, mwanamke anao mchango mkubwa wa kutoa katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia na kijamii. Kwa mfano, tumeambiwa hapa wanawake 11 ambao wametajwa kwenye Qurani au kwenye hadithi mbalimbali kwamba wametoa mchango mkubwa kuifanya dini kusimama, lakini kuichangia kiuchumi. Wakati wa vita wakachangia mali zao, wakachangia walichonacho, watu wakaenda vitani, wakaachiwa miji na wakaongoza miji, wakalisha miji, watu wakirudi vitani kila kitu kiko vizuri. Huu unaonesha uwezo mkubwa wa mwanamke. Tunaweza kufanya. Tunakwama wapi? Naomba tukae na tujitafakari. Tunakwama wapi?